Naomba tuachane.
Unasemaje?
Tuachane, natakiwa kurudi nyumbani Korea kurithi kampuni.
Jamani, ulishaahidi unaenda kuwaona wazazi wangu kesho.
Sitaweza.
We mwanaume ni mbwa kama wanaume wengine.
Matusi yako hayatasaidia chochote, mimi maamuzi yangu ndo hayo.
Hivi we mwanaume, unajua baba yangu anafanya kazi gani?
Kazi ya baba yako hainihusu. Si uliniambia anafanya kazi ni fundi gereji sijui.
Kwa taarifa yako, babangu ni kiongozi wa kundi la majambazi.
Unasemaje?
Babangu akisikia umeachana na mimi atakunyoosha.
Binti akachomoa bastola akampiga risasi mchizi ikamkosa. Jamaa alishtuka kishenzi akaanza kukimbia. Binti akawa anamfuata nyuma nyuma mdogo mdogo. Jamaa akajigonga kwenye kioo akaanguka. Binti akamfuata akamnyoshia bastola kichwani ile anataka kumpiga tu hivi. Walinzi wakaja wakadaka mikono ya binti wakaanza kuondoka naye.
Mimi na wewe bado hatujamalizana, nitakutafuta popote ulipo.
Oya, binti alisafiri kutoka Marekani hadi nchini Korea kumfuata mshikaji. Alikuja na mabodyguard kama wote kwa ajili ya kumchukua mshikaji na kurudi naye Marekani. Jamaa alikuwa yuko kwenye sherehe hana hili wala lile. Mara ghafla akamuona demu aliyemkimbia Marekani. Akapaniki akamkamata mdada ambaye hamjui, akaanza kumkisi, akamwambia naomba ujifanye wewe ndio girlfriend wangu mpya please. Mwanamke kutoka Marekani akiwa na bodyguard wake akamfuata mshikaji hadi alipo akamwambia,
Sikiliza, naomba mimi na huyu girlfriend wako mpya tushindane kunywa pombe. Nikishinda mimi narudi na wewe Marekani. Akishinda huyu girlfriend wako wa Korea, unabaki huku Korea.
Mshikaji akamwambia huyu demu aliyekutana naye leo, shindana naye kunywa pombe, ukimshinda nakupa milioni 2.
Kama kweli unanipa hizo milioni 2, mimi niko tayari kushindana.
Oyo akaanza kushindana kunywa pombe, glasi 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 glasi. Nusu saa baadaye mzungu akakubali kushindwa, akarudi zake Marekani, akamwacha mshikaji aendelee kuishi Korea kwa amani. Kesho yake jamaa akaenda kwenye kikao cha urithi aliyoachiwa na babu yake kwa ajili ya kuuchukua. Alipofika kwenye kikao hakuamini alichoambiwa. Unagawiwa urithi kutokana na juhudi ulizozionyesha. Kwa sababu baba yako na wewe mlikuwa mfanyi kazi yoyote, hamtapata kitu chochote kwenye urithi. Oya, ningejua itakuwa hivi ningekubali kumuoa mtoto wa jambazi wa Marekani. Jamaa akaenda kanisani kulalamika kwa mama yake. Akamwambia mama yake ampe hela za kuanzia maisha. Mama yake akamaindi kinoma, sikupi hata shilingi 10, unataka kufanyia umalaya hela zangu. Mama yake akamwambia toka. Je, Jackie atarudi Marekani kuendeleza penzi na mtoto wa jambazi? Je, zile milioni 2 alizomwahidi binti ya watu atazitoa wapi? Itaendelea hapo chini. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya huyu mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, subscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo chini, nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha chaneli yetu. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Nathamini sana mchango wako na naheshimu sana support yako. Naomba uendelee kunisupport kwa namna moja au nyingine. Kwa watu ambao wako disappointed kulingana na vipande vya part 2 kuchelewa, jamani vinakuja. Naomba muwe wavumilivu, muwe na subira. Kila part 2 nitaileta hapa. Asanteni.